Naam, habari za mchana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana. Moja kwa moja matangazo haya tunanyambua kutoka katika tovuti ya DW Swahili, moja kwa moja kutoka mjini Bonn, na tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mchana huu hapa mpenzi mtazamaji, tunaanzia pale Kenya ambapo tunaambiwa kwamba Wakenya wameandamana tena kumshindikiza rais wa nchi hiyo kujiuzuru. Polisi wa kutuliza ghasia wametumia gesi ya kutoa machozi kuitawanya waandamanaji katika mji mkuu wa Kenya Nairobi, pamoja na miji mingine leo hii Jumanne, wakati wanaharakati wakiitisha maandamano zaidi ya kuipinga serikali hiyo. Waandishi wa habari wa shirika la habari la Reuters wameshuhudia mapema leo hii wingu la moshi ya gesi ya kutoa machozi katika barabara kuu katikati katika jiji la Nairobi kabla ya mchana wa leo, ambako polisi wa kutuliza ghasia walikuwa wamevalia kofia za chuma walionekana wakirandaranda tangu asubuhi. Vituo vya televisheni vya Kenya aidha vimeonyesha picha za mamia ya waandamanaji wakiwa wanatembea kwa amani katika mji wa Mombasa, pwani ya Kenya. Waandamanaji hao walikuwa wamebeba matawi ya miti na wengine katika mji wa Kisumu ulioko pembezoni mwa ziwa Victoria, anakuambia kusini magharibi wa nchi hiyo, anakuambia kuliko na mji wa Migori. Waandamanaji walishuhudiwa pia wakichoma moto matairi. Wafuasi kwenye maandamano hayo yasiyo na kiongozi na ambayo kwa kiasi kikubwa yanaratibiwa kupitia mitandao ya kijamii wamekataa miito ya majadiliano iliyotolewa na Rais William Ruto hata baada ya kutupilia mbali mswada wa fedha uliochochea maandamano hayo. Wanasema makumi ya raia wameuawa kwenye maandamano hayo, huku pia kukishuhudiwa makabiliano baina ya polisi pamoja na waandamanaji tangu Juni 18, ambapo wengi miongoni mwao walipigwa risasi na polisi kwenye maandamano yaliyofanyika siku ya Jumanne iliyopita, wakati baadhi ya waandamanaji walipojaribu kuvamia jengo la bunge ili kuwazuia wabunge kuidhinisha mswada huo uliokuwa na mapendekezo ya kuongeza kodi. Wengi waandamanaji hii leo wanaonekana kughadhibishwa na vifo hivyo ambavyo kulingana na tume ya serikali ya haki za kibinadamu ya KNHCR wanasema ni watu 39 sasa wanamshinikiza Rais Ruto kujiuzuru. Tume hiyo imelaani vurugu pamoja na matumizi ya nguvu kupita kiasi yaliyofanywa dhidi ya waandamanaji, watumishi wa afya pamoja na wanasheria na waandishi wa habari. Hata hivyo, Rais Ruto ametetea hatua za jeshi la polisi akisema kwamba walifanya kazi nzuri licha ya kuwa kwenye mazingira magumu. Tukitoka Kenya, mpenzi mtazamaji, tukaangalie haya ambayo yanatoka katika shirika la UNICEF ambapo wanasema kwamba ghasia za Haiti zimesababisha watoto kuhama makazi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema ghasia zinazoendelea nchini Haiti zinawalazimisha takribani watoto karibia 300,000 kuyahama makazi yao. Kulingana na ripoti ya UNICEF, wanasema watoto waliokimbia makazi yao ni zaidi ya nusu ya jumla ya watoto 600,000 ambao wamelazimika kukimbia makazi yao kutokana na ghasia, hasa katika mji mkuu wa Port-au-Prince ambao sehemu kubwa inadhibitiwa na magenge ya uhalifu. Ripoti hiyo imedokeza kwamba idadi ya watoto waliokimbia wakati anakwambia katika makazi yao nchini Haiti imeongezeka kwa wastani wa asilimia 60 tangu mwezi Machi, sawa na mtoto mmoja kwa kila dakika. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF amesema kwamba watoto nchini Haiti wanaendelea kustahimili mashambulizi hatari ikiwa ni pamoja na ghasia za kutisha. UNICEF imeonya pia ongezeko la vijana kujiunga na makundi yenye silaha ambayo yanaeneza ugaidi katika nchi ambayo asilimia 90 ya watu wanaishi katika umaskini mkubwa na watoto milioni 3 wanahitaji msaada wa kibinadamu. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea kule Haiti, kule nchini Palestina tunaambiwa kwamba Wapalestina wanakimbia katika mji wa Khan Younis huku wanajeshi wa Israeli wakishambulia kusini mwa Gaza. Wapalestina wamekuwa wakikimbia katika maeneo ya mashariki mwa mji wa pili wa Gaza wa Khan Younis baada ya Israeli kutoa maagizo ya kuhama. Usiku kucha walioshuhudia wanaripoti mashambulio mengi ya Israeli ndani pamoja na karibu na mji huo. Chanzo anakuambia cha matibabu cha Red Crescent cha Palestina kimesema watu 8 wameuawa na zaidi ya 30 kujeruhiwa. Wagonjwa pamoja na wafanyakazi wa shirika hilo pia wamekuwa Toka hospitali ya Gaza ya Ulaya katika eneo hilo kwa kuwa Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas huko Gaza iliwaambia wahame. Jeshi la Israeli halijatoa agizo la kuhamishwa kwa hospitali hiyo. Shirika hilo limeripoti kusaidia wagonjwa katika harakati za kuhamishiwa katika hospitali nyingine. Lawrence Wantarins, afisa wa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi wa Kipalestina huko Gaza, aliuliza ni wapi watu wanaweza kwenda huku wakilazimika kuondoka makwao kwa mara nyingine tena. Katika eneo hilo watu tayari wamelazimishwa kunusurika katika majengo yaliyoharibiwa vibaya na ambayo sio salama kimiundo baada ya operesheni ya jeshi katika eneo la Rafah. Kikosi cha ulinzi cha Israeli cha IDF kimetoa taarifa kuhusu operesheni yake ya hivi punde huko Gaza, kikisema kwamba kinajibu baadhi ya makombora 20 yaliyorushwa kutoka katika eneo la Khan Yunis kuelekea Israeli siku ya Jumatatu. Mpenzi mtazamaji, kule Caribbean tunaambiwa mtu mmoja amefariki dunia huku kimbunga Beryl kikipiga eneo la Caribbean. Takribani mtu mmoja amefariki baada ya kimbunga Beryl kukumba nchi hiyo. Maelfu ya watu wamesalia bila umeme au wanaishi katika makazi ya muda huko St. Vincent pamoja na Grenada. Waziri Mkuu wa St. Vincent amethibitisha angalau mtu mmoja amefariki. Nchi nyingine zinaendelea kujizatiti kukabiliana na kimbunga hicho kikielekea upande wa mashariki. Kimbunga hicho kinatarajiwa kuikumba Mexico mwishoni mwa wiki hii baada ya kimbunga Beryl kufika kwenye kisiwa cha Curaçao huko Grenada. Imeonekana wazi kwamba sehemu kadhaa katika nchi yake zikiwa zimeathirika sana. Picha kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha nyumba zikiwa bila paa na wakazi wakiokota vifusi ili kuokoa mali zao. Hapo awali viwanja vya ndege pamoja na biashara zilifungwa na wakazi walihamishwa kutafuta makazi mengine wakati dhoruba hiyo ilipokuwa inakaribia. Mpenzi mtazamaji, katika taarifa nyingine tunaambiwa ndege imeelekezwa Brazili baada ya msukosuko mkali kujeruhi watu 30. Ndege iliyokumbwa na msukosuko mkali imetua kwa dharura nchini Brazili huku watu 30 wakiripotiwa kujeruhiwa. Ndege ya aina ya Europa Boeing 787-9 Dreamliner ilikuwa ikisafiri kutoka Madrid kwenda Montevideo wakati tukio hilo la angani lilipotokea, shirika hilo la ndege limesema. Ndege ya UX 045 imeelekezwa kwenye uwanja wa ndege wa Natal kaskazini mashariki mwa Brazili ikiwa njiani kuelekea katika mji mkuu wa Uruguay. Kampuni hiyo ya Spain imesema kwenye mtandao wake wa X, zamani ulijulikana kama Twitter. Imeongeza kuwa abiria ambao walipata majeraha au wanapokea uangalizi. Ndege hiyo ilikuwa na abiria 325 ilikumbwa na msukosuko kwenye bahari ya Atlantiki ilipokuwa karibu kufika pwani ya Brazili. Ndege ilitua kama kawaida na ilikutana na kundi la ambulensi. Maafisa katika uwanja wa ndege walisema baadhi ya abiria walihitaji usaidizi wa kimatibabu na walipelekwa katika hospitali ya karibu. Timu ya madaktari wa eneo hilo iliambia vyombo vya habari vya Brazili kwamba walihudumia angalau abiria 30 wa mataifa mbalimbali na kwamba 10 kati yao walipelekwa hospitali. Wagonjwa hao walikuwa wamegongwa vichwa vyao wakati wa msukosuko huo na kupata majeraha ikiwa ni pamoja na kuvunjika sehemu ya fuvu na majeraha usoni, timu hiyo imeongeza. Tukio hilo linatokea wiki kadhaa baada ya ndege ya shirika la ndege la Singapore kukumbwa na msukosuko mkubwa nchini Neymar na kusababisha makumi ya majeruhi pamoja na kifo cha Mwingereza mmoja. Msukosuko mkali ni nadra, lakini tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kuwa mabadiliko ya hali ya hewa yanaweza kuongeza hatari ya hiyo kutokea. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja. Matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya www.dwswahili, moja kwa moja kutoka mjini Bonn, na tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.
Sasa turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende tukaangalie ambayo yanaendelea kule Kongo, ambapo tunaambiwa kwamba msafara wa misaada ya kibinadamu umeshambuliwa katikati ya mapigano na M23. Msafara wa misaada ya kibinadamu umeshambuliwa siku ya jana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katikati ya mapigano kati ya vikosi vya serikali pamoja na waasi wa M23, kwa mujibu wa vyanzo vya ndani kabisa. Wanasema kwamba kulingana na shirika lisilo la serikali la Uingereza ambalo msafara wake umeshambuliwa, wafanyakazi wake wawili hawajulikani waliko, huku vyanzo vingine vikitaja vifo vya watu watatu. Wasikitishwa na vifo vya wafanyakazi wawili waliokuwa kwenye gari aina ya jipu zilizoshambuliwa, afisa katika shirika hilo ametangaza. Msafara huo ulikuwa ukiondoka katika eneo la mapigano kuelekea kaskazini wakati uliposhambuliwa karibu na mji wa Butembo katika eneo la Bulelo katika mkoa wa Kivu Kaskazini, kitendo ambacho kilifanywa na vijana ambao walishuku kupenya kwa waasi wa M23. Magari matano ambamo takribani watu 15 wenye asili ya Kongo walikuwa wakisafiria yalichomwa moto, kilisema chanzo hicho. Na nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba raia wa Omani aliyekuja matembezeni amekwenda jela kwa kuhushi kadi ya kupiga kura. Raia wa Omani Hatemu Muhammedi mwenye umri wa miaka 37 na mwenzake Ali Ali mwenye umri wa miaka 26 wamehukumiwa kwenda jela miezi 12 baada ya kushindwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kuhushi kadi ya mpiga kura na kudanganya maafisa wa uhamiaji. Hukumu hiyo imetolewa siku ya jana na hakimu mkazi mkuu Rahimu Mushi wa mahakama ya Kisutu Dar es Salaam baada ya washtakiwa hao kukiri kosa hilo. Ali ambaye ni Mtanzania anaishi nchini Omani pamoja na Muhamedi wanadaiwa kutengeneza kitambulisho hicho cha mpiga kura kwa ajili ya kukitumia katika matembezi waliokuwa wamepanga kufanya visiwani Zanzibar. Washtakiwa hao wametiwa hatiani baada ya wakili kutoka katika idara ya uhamiaji kuwasomea mashtaka yao katika kesi ya jinai namba 17967 ya mwaka wa 2024 na kisha washtakiwa hao kukiri mashtaka yao na kuomba wapunguziwe adhabu. Mpenzi mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya mchana. Kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na ulikuwa unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.